Na mpenzi mtazamaji, wahandisi katika bara hili wamepewa changamoto ya kujihusisha na kuwa kipaumbele katika kufanikisha ajenda za Afrika za mwaka 2063. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema ajenda ya Afrika ya mwaka wa 2063 ni muhimu katika kufanikisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya Afrika pamoja na kukuza utambulisho wa kusherehekea historia na tamaduni yake. Aliyesema hayo wakati wa kongamano la tano la kimataifa la Pan African Society of Agriculture Engineers kwa ushirikiano na Kenya Society of Environmental, Biological and Agricultural Engineers katika chuo kikuu cha Nairobi.
As a university, we will continue to support the journal in whichever way we can. I urge the faculty to prioritize support to such noble initiatives, not only by encouraging faculty to publish in it, but also leading technical and financial support, whichever they can, to help grow this local initiative.
So our commitment to the Engineering Agenda 2063 resonates not only with the advancement of infrastructure, but also on the positive impact that engineering endeavors can have on the lives of every African citizen.
I'm proud of you having taken a step away from being bystanders and have to instead chosen to only lead the process of developing strategies, innovations of technologies that are made in and for Africa, but also helping in the adaptation of soft skills in the productive sectors of agriculture and manufacturing.
Because engineers are uniquely qualified to lead the national planning processes because their education and training enables them to visualize complex systems, break down the same into components, and integrate the same in a judicious whole. Kenya as a national government of 47 counties, all the 48 governments have a planning role.